Makofi na vigelegele. Unasahau kwamba Mungu amewahi kulinda, unasahau kwamba Mungu amewahi kupigania ugonjwa fulani, unasahau kwamba Mungu alikusaidia ajali fulani, unasahau kwamba nilipitia magumu fulani, Mungu akanitendea. Unajikuta umesahau. Ni kwa nini? Ni kwa sababu umeruhusu mawazo ya kutafakari mambo magumu ambayo yanakupata. Kwa imani haiwezi kuwa kwenye nafasi yake, unajikuta yaliyokukaa ni kutafakari magumu, ila umesahau lile alilokusaidia Mungu. Lile lile ambalo unalisahau ni lile lile ambalo wengine pengine walikufa, lile lile wengine walikufa, lakini wewe ukapona. Ila baada ya kuona unaendelea, alafu ukakutana na lingine, sasa unaifanya imani isiwe na nguvu, inadhoofika nguvu, unashindwa kusimama katika imani. Ni kwa sababu unasahau yale uliyotendewa mara ya kwanza, au siku fulani au miaka fulani. Ni vizuri ndugu zangu, uwe na notebook kwenye kichwa. Yale ambayo Mungu anakutendea yaandike kwenye ubongo. Yale ambayo Mungu amekufanyia yaweke kwenye notebook, lakini si kwenye notebook tu ya kichwani. Unaweza wakati mwingine ukaandika hata kwenye notebook ya kusoma kabisa, ukaweka mule, yatakusaidia siku fulani, yale yale ambayo leo hii unaona hayana nguvu, lakini kama likusaidia na ukasema ni Mungu, hebu yale yaweke kwenye notebook ya kusaidia utakapoingia kwenye magumu, utasema kwamba ni Mungu ndiye aliyenisaidia katika hili. Sio kama tunaelewana vizuri. Utasema ni yani hii atashindwaje Mungu kunisaidia hili kama alinisaidia lile lile la jana au la mwaka juzi, ni tajiri kusaidia kwa leo utakapokutana na magumu. Kwa hiyo imani yako inajengwa katika yale ambayo uliwahi ona Mungu amekufanyia. Kwa hiyo imani inasimama kwamba Mungu anaweza. Kama alikusaidia, alikuponya maumivu ya kichwa, atakuponya hata la mafua. Kama alikuponya sijui ajali fulani, hata ajali ya utakayoipitia aweza kukuponya. Ni Mungu yule yule, hajabadilika.
Amen.
Kwa hiyo imani yako ijijenge katika yale ambayo Mungu ameahidi, na kama alikusaidia atakusaidia mpaka leo. Unakuta mtu alisema ni Mungu amenisaidia. Leo hii akikutana na gumu fulani, anasema ila Mungu ni kama hanioni. Mungu ni kama hasikii, hata ningeomba Mungu anisikii. Hata mngemfariji, hata mngemrudisha kwenye mstari, anasema hapana, labda jaribu hili kwa sababu haliko kwenu. Hamjawahi kutana naye? Anasema ni kwa sababu anaongea, ni kwa sababu haliko kwake. Lingempata singekuwa anaongea hivi. Ndugu zangu, yaani hatuongei hivyo kwa sababu pengine tuko salama au tuko na tuna mafanikio. Hapana, hata kwenye magumu, kwa kuwa Mungu wetu ni yule yule jana na leo na hata milele, hata kwenye magumu tutasimama na imani ile ile ambayo ilisaidia jana, ndiyo nitakayosimama nayo mpaka leo. Haleluya, haleluya. Unafikiri kwa nini Daudi kilichomsaidia ni nini? Alikuwa anaweka kumbukumbu kwenye ubongo wake, alikuwa na kumbukumbu kwenye moyo wake, sheria za Mungu zilikuwa zimeandikwa, alikuwa anakumbuka. Lakini unamkuta hani wachungaji unaweza kumdharau wakati mwingine, unakuta yuko kuongelea vitu fulani fulani, lakini kuna vitu Daudi alikuwa anaviweka kumbukumbu kumsaidia kesho yake. Biblia inasema kwamba wakati ule wanataka.
Nikashindana naye nikamnyang'anya kondoo, kondoo akapona. Dubu wanapokuja vivyo hivyo, tukashindana naye dubu akashinda. Lakini watu nilipokuwa tunagombana nao niliwashinda. Lakini Goliati tena hana ahadi yoyote ya tohara, hajatahiriwa, naweza kumpiga, maana vita hii sio mimi nitakayepigana. Aliyenisaidia kwa simba ndiye atakayenisaidia hata kwa hii. Aliyenisaidia kwa dubu ndiye atakayenisaidia kwa huyu. Aliyenisaidia kwa mataifa yalipokuja kupigana nami ndiye atakayenisaidia hata kwa hii. Sasa akasema mtu asisimie anapoongea kitu kama hicho, basi akasema basi nenda nenda, lakini wakiwa na mashaka. Mtu anayetembea na imani, mtu aliye na ushuhuda wa jana, usimbabaishe Bwana, usimtishie wewe, hata ungemwongezea shida kwamba ila kwa ugonjwa huu utakufa, lakini kama angekumbuka ya jana, anasema sifi, aliyenisaidia jana ndiye atakayenisaidia. Unajua wengine hawajui kufariji. Anaona shida, mtu amelemewa, anasema, "Ugonjwa huu ndio umetisha, ugonjwa huu ndio umetisha. Unaonaje? Unaonaje?" Yaani ukisimama kwenye nafasi ya Mungu, yaani hata ugonjwa ungekuwa mzito kiasi gani, usimsaidie kutetemeka. Inua imani yake, inua imani yake, hata kama unaona ni kama gumu sana. Na washuhudiaga siku zote, kuna kijana mmoja tulikuwa tunaombea pepo likadhihirika. Sasa yule mtoto alikuwa anategeteka, anapoona amezidiwa anatuacha pale pale, tunaomba, anaenda kukaa kwenye viti. Akiona ni kama kidogo hali inaanza kupambazuka, inapambazuka, unakuta huyo amekuja na yeye kukemea. Hatuendi hivyo, hatuendi kwa kuona. Macho yetu ni ya ndani, jicho letu la ndani linaona. Hata kama mtu kabisa amekonda, Mungu aweza kurudisha afya. Hata kama mtu ana maumivu ya kiasi gani, Mungu aweza kumsaidia. Hata kama mtu yuko kwa namna yoyote, Mungu aweza kurejesha. Imani haiangalii. Hatuendi kwa milango ya fahamu, tunaenda kwa mlango wa imani. Katika kitabu cha Korintho wa pili 5 nadhani anasema hatuenendi kwa kuona, bali kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitumia milango mitano kwenye shida imekushinda. Hatuendi kwa milango ya fahamu. Mambo ya Mungu hayaendi na milango ya fahamu. Mambo ya Mungu yanaenda kwa macho ya ndani ya rohoni, hayaangalii. Yani mtu wa imani, yani jambo hata lingekuwa zito kiasi gani, unashangaa mtu mwingine ndio amekuja na magongo anatokea pale, alafu wanaanza kuwaza wengine kwamba hivi mchungaji atafanyeje, mchungaji atafanyeje? Alafu anasema kwamba nimekuja kuombewa, wanaanza kumhurumia mchungaji, mchungaji atafanyeje? Nakwambia mimi hakiwezi kunisumbua chochote. Mungu akija na magongo, nitampa tu imani kwamba Mungu ni yule yule jana na leo na hata milele, hajabadilika, aweza kukusaidia magongo ukatupa. Siwezi kamwe nikarudisha imani yangu nikasema kwamba hiyo inatisha, uendage kwa kina Chini Joshua, uendage kwa kina Nje. Siwezi kuongea kitu kama hicho.
Amen.
Siwezi kuongea kitu kama hicho. Na wewe mhubiri mwenzangu, usiingize mawazo ya kwamba hivi anafaa fulani. Mungu ni yule yule. Yaani kama tunasema kwa imani, hiyo hiyo imani inaweza kumsaidia.